Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani yake kwangu pamoja na viongozi wanaonisaidia katika ofisi ya Rais TAMISEMI, na nimhakikishie Mheshimiwa Rais imani yake kwangu pamoja na waheshimiwa manaibu mawaziri, katibu mkuu, manaibu makatibu wakuu na timu nzima ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumejipanga vyema kuhakikisha tunatekeleza maagizo yake na dhamira yake ya kuhakikisha ofisi ya Rais TAMISEMI inawahudumia Watanzania vilivyo. Na katika hili nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba maagizo ambayo ameyatoa kuhusu weledi na uadilifu wa watumishi wa umma, mimi nitaanzia hapa ninapopasimamia ofisi ya Rais TAMISEMI. Kama ambavyo nimekuwa nikisema kwa watumishi wenzangu, ofisi ya Rais TAMISEMI ni ofisi ambayo iko chini ya ofisi ya Rais. Lazima tujenge taswira na mwelekeo ambao unaendana na ofisi kubwa ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa watumishi wote kuanzia ngazi ya wizara, tawala za mikoa, serikali za mitaa, ngazi zote, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma, kwa ubunifu na kwa uadilifu mkubwa. Na kwa wale wachache ambao watashindwa kuwa waadilifu, namshukuru Mheshimiwa Rais, kama nilikuwa nina rungu sasa sijui nina nini. Tunajenga timu na timu hii ndiyo ninayoitegemea katika kunisaidia kuongoza wizara, lakini wale wachache ambao watashindwa kwenda na sisi na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais wetu, ofisi ya Rais TAMISEMI kuwa ni wizara ambayo inatoa huduma kwa Watanzania, basi hao wachache hatutafumba macho katika kuwachukulia hatua. Na jambo hili sio kushusha vyeo tu. Namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ajipange vyema kuhakikisha tunashirikiana vyema na ofisi ya Rais utumishi kwa wale watumishi ambao watakuwa hawatoshi kwa namna zozote zile. Tabia ya kushusha vyeo na kurecycle ndani ya serikali hilo halitavumilika chini ya usimamizi wangu wa hii wizara. Kwa wale ambao watakuwa hawatoshi ni kuwatoa kwenye utumishi wa umma, na tutashirikiana na ofisi ya Rais upande wa utumishi kuhakikisha hata kama ni kuomba vibali. Wapo Watanzania wengi wasomi wazuri, wazalendo ambao wako mtaani wanatafuta kazi. Kwa hiyo tutaanza kwa mara ya kwanza, kama mtumishi ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI anaonekana hatoshi, basi tutaomba ofisi ya Rais utumishi wao wepesi katika kutupatia vibali tuweze kutangaza ajira kwa Watanzania ambao wako mtaani lakini wasomi, ni wazalendo, na wakiaminiwa na kupewa nafasi wataweza kutumikia Watanzania kwa uaminifu, weledi na ubunifu mkubwa. Lakini sitarajii haya kwa sababu wale ambao tayari tuko ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI, matarajio yangu ni kwamba tutabadilika. Kwa wale baadhi ambao mlikuwa mna mwelekeo ambavyo ndivyo sivyo, sasa mna fursa ya kuhakikisha mnajirekebisha haraka iwezekanavyo, na tunafanya kazi kama timu kumsaidia Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya awamu ya sita katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kama nilivyosema, hii ofisi lazima iwe ni mfano. Ni ofisi na ofisi ya Rais TAMISEMI. Sisi kama watumishi tunajivunia kwamba tumeaminiwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo jambo hili nitaka nianze nalo, na kwa msisitizo huo kwa katibu mkuu, hata yale maagizo ambayo nilikuagiza tumepitia maafisa manunuzi, wale ambao walikuwa hawafai tumechukua hatua, lakini kuna waliobaki, kuna wanaohamishwa. Taarifa hii itolewe kwa umma haraka iwezekanavyo. Lakini vile vile upande wa hazina maditi, taarifa ya kuwachambua ikamilika haraka iwezekanavyo na ndani ya siku 3 iwe imeshafika mezani kwangu. Baada ya utangulizi huo, ndugu wanahabari, leo nimewaita hapa kwa ajili ya kuleta taarifa muhimu kwa wahitimu wa kidato cha 4 kwa mwaka wa 2021. Kwa mwaka wa 4 sasa, serikali inawapa fursa wahitimu wa kidato cha 4 Kufanya mabadiliko ya machaguo ya tahasusi, yani combination, na kozi mbalimbali walizochagua kupitia fomu ya self form. Fursa hii huwawezesha wanafunzi kurekebisha machaguo yao kulingana na ufaulu waliopata kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 kwa mwaka 2021 yanayotangazwa na Baraza la Mitihani Tanzania, yani NECTA. Ndugu wanahabari, kutokana na ufaulu huu, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mara nyingine tena inatoa fursa kwa wahitimu wa elimu ya sekondari kidato cha 4 mwaka 2021 kubadili machaguo yao ili kutoa mwanya zaidi kwa mwanafunzi kusoma tahasusi au kozi itakayomwandaa kuwa na utaalamu fulani katika maisha yake ya baadaye kwa namna ambayo anatamani yeye mwenyewe au kwa kushauriwa na wazazi au walezi wake, sambamba na kadri ya ufaulu wake kwa mujibu wa matokeo yalivyotoka. Hii ni kutokana na ukweli kwamba baadhi ya wanafunzi hawakujaza kwa uhakika tahasusi au kozi zao kutokana na kutokuwa na uhakika wa ufaulu katika masomo yao. Mzazi una nafasi ya kushiriki katika zoezi hili kwa kushauriana na mtoto wako katika machaguo yake. Tafadhali mzazi, kubaliana na mtoto katika machaguo yake ili baada ya zoezi la uchaguzi pasiwepo na malalamiko yoyote ya kwamba mtoto amepangiwa machaguo ambayo hakuyachagua. Ndugu wanahabari, serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imekamilisha zoezi la awali la kuingiza kwenye kanzidata taarifa zilizo kwenye fomu za self form za wanafunzi kama zilivyojazwa na wanafunzi wakiwa shuleni. Kukamilika kwa zoezi hili kunatoa nafasi kwa wanafunzi kuweza kufanya mabadiliko ya machaguo, tahasusi, kozi kadri watakavyonuia ama kushauriwa kwa njia ya mtandao, yani online. Baada ya wanafunzi kufanya marekebisho yao, kanzidata hii ndiyo itakayotumika kuwachagua na kuwapangia nafasi za kidato cha tano na kozi mbalimbali katika vyuo vya kati. Ndugu wanahabari, kwa kuwa jambo hili ni zuri, wahitimu wote wanakumbushwa kuwa endapo wanapenda kurekebisha machaguo ya taasisi na kozi kulingana na ufaulu wao katika masomo, wanatakiwa kuingia kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi, yani Student Selection MIS, unaopatikana kupitia kiunganishi cha selfform.tamisemi.go.tz. Maelekezo ya jinsi ya kufanya mabadiliko watayapata kwenye mfumo kupitia user manual pamoja na video ya YouTube. Kwa ufupi kabisa, ili muhitimu aweze kuingia kwenye mfumo, itabidi kutumia namba ya mtihani wa kuhitimu kidato cha 4 ya mwaka 2021, jina lake la mwisho, mwaka wa kuzaliwa na alama ya ufaulu aliyopata kwenye somo atakaloulizwa na mfumo au swali lolote atakaloulizwa. Ndugu wanahabari, ni matumaini yangu wahitimu watautumia kwa ukamilifu fursa waliopewa ya kubadilisha taasisi na kozi kulingana na ufaulu waliopata ili waweze kusoma taasisi ama kozi ambazo wamefaulu vizuri ama wana malengo nazo zaidi. Zoezi la wanafunzi kubadilisha machaguo yao litafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka wa 2022 kwa maana ya leo hadi tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2022. Ninasisitiza kuzingatia muda uliotolewa wa kufanya marekebisho ili ratiba ya kuwachagua na kuwapangia shule na vyuo iweze kuendelea vizuri kwa muda uliopangwa. Huduma hii ya kubadilisha taasisi ni bure na endapo wanafunzi watapata changamoto wawasiliane na dawati la huduma la mteja kupitia barua pepe helpdesk@tamisemi.go.tz au kuwasiliana moja kwa moja na kituo cha huduma kwa wateja Kwa simu zifuatazo: 0262 160210 na simu nyingine ni 0735 160210 au kufika ofisi za mamlaka za serikali za mitaa. Kabla sijahitimisha, nitumie nafasi hii kuwapongeza wanafunzi wanaotumia huduma hii. Kwa kweli maisha yamebadilika. Sisi nakumbuka wakati tunachagua combination, nadhani options zilikuwa ni tatu. Ukishajaza kaenda kufanya mtihani, mengine ni majaliwa. Kama umefanya vizuri alafu ulishachagua, basi huko huko ulikopangiwa ndo unaendelea huko huko. Kwa hiyo nawapa hongera vijana wa leo. Serikali yenu tumekuwa flexible. Sasa hivi unafanya mtihani alafu unapata fursa ya kulingana na ulivyofanya, basi uweze kufanya mapitio na kuweza kuchagua combination au taasisi ambayo inaendana na ulivyofanya. Lakini pia inakupa nafasi ya kushauriana na baba, mama, wazazi au walezi ili kuhakikisha mwelekeo wa taaluma ambayo unaenda kuifanya inakuwa ni mwelekeo ambao wewe binafsi una interest nao, na pia kupitia vigezo vya mtihani vimeonyesha kwamba kwa interest ulionayo na kwa namna ulivyo perform, basi ipo fursa ya kuweza kufanya marekebisho ili uweze kuendelea na masomo. Kwa hiyo ningependa nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha ili tuweze kuweka huu utaratibu wa kuwawezesha wanafunzi wetu wanapohitimu kidato cha tano kuwepo na fursa ya kuweza kufanya maboresho kulingana na walivyofaulu na baada ya kushauriana na wazazi au walezi.